Na mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com kutokea katika ofisi za makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ambapo leo hii kimetoa kauli juu ya uamuzi uliotolewa katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi nambari 16 mwaka 2021 ambayo imetolewa na jaji kiongozi Mustafa Siyani. Katibu mkuu wa chama hicho Mnyika ameweza kutoa kauli na kusema pengine wanatamani kesi hiyo ifutwe kutokana na aina ya majaji ambao wamekuwa wakisimamia kesi hiyo, kwa sababu itakumbukwa jaji wa kwanza ambaye ni Elieza Luvanda aliweza kujitoa katika kesi hiyo, lakini baadaye katika uamuzi ambao umetolewa jana, jaji kiongozi Mustafa Siyani naye pia aliweza kutoa uamuzi wa kujiengua katika kesi hiyo. Tumefika hapa kuzungumza na katibu mkuu wa chama hiki, pengine atueleze juu ya mustakabali wa kesi hiyo. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Ino TZA. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.
Juu ya DPP kufuta kesi la kwanza. Pili, uongozi wa mahakama kujitafakari na kurekebisha hali hii. Tatu, kwa sababu haya yanayoendelea ni matokeo ya kauli ya rais ambazo ziliingilia muhuri wa mahakama, ni vizuri rais ajitokeze tu, ama kupitia yeye au kupitia Ikulu, waseme wazi tu kwamba ile kauli kuwa tayari washtakiwa wa mwenzake na Mbowe walishafungwa na wanatumikia hukumu zao haikuwa kauli ya kweli, haikuwa kauli sahihi, ili mahakama zisiongozwe na kauli hiyo na vyombo vingine vya haki katika kufanya maamuzi. Nne, tunaona na bado tunasisitiza sisi pamoja na kuminywa haki zetu kama ambavyo mwenyekiti Mbowe ameminywa jana, sisi hatujafunga bado milango ya mazungumzo. Tunasisitiza Mwenyekiti Mbowe kabla ya kubambikiziwa kesi alimwandikia barua rais tarehe 10 mwezi Aprili kwa ajili ya mazungumzo. Tunasisitiza kwamba ni vyema mazungumzo haya yakafanyika kwa sababu yatanusuru mustakabali wa nchi, sio tu kwenye swala la kesi ya mwenyekiti Mbowe, bali kwenye masuala mengi makubwa ya kuhusu uhuru, haki, demokrasia na maendeleo endelevu ya wananchi na nchi kwa ujumla. Hilo ni jambo la nne. Tano, tunasisitiza tukio la jana na swala la jana liwe chachu tu ya kuendeleza madai ya katiba mpya ya nchi yetu, katiba ambayo itatoa uhuru wa mahakama, katiba ambayo itahakikisha kwamba haki za msingi zinalindwa inavyostahili. Natambua kwamba uteuzi wa Jaji Siyani wako watakaoutetea kwa kusema kwamba mapendekezo yalitoka kutoka kwenye Tume ya Utumishi wa Mahakama na hatimaye rais akateua. Lakini ni vyema umma unapotafakari kuhusu mjadala wa katiba mpya ukalinganisha kati ya katiba ya sasa na rasimu ya Warioba, hata katika masuala ya muundo ikiwemo wa Tume ya Utumishi wa Mahakama na uteuzi wa majaji, upandishaji hadhi wa majaji kuwa jaji kiongozi na jaji mkuu. Ukiangalia Tume ya Utumishi wa Mahakama iliyoko kwenye katiba ya sasa, pamoja na kuwa inaitwa Tume ya Utumishi wa Mahakama, kimsingi ni tume ya wateule wa rais. Kwa hiyo lakini huku kwenye rasimu ya Warioba muundo wa tume ya mahakama uko tofauti kabisa na huu ulioko huku. Kwa tume yetu ya utumishi wa mahakama ya sasa, rais ana mamlaka ya kuamua, sio tu anateua, bali pia ana mamlaka ya kuamua kupitia wateule wake nani aletwe kama pendekezo na hata mapendekezo gani apokee kutoka kwenye tume ya utumishi wa mahakama. Kwa haya yaliyotendeka yaongeze sababu ya kuendelea kudai haki. Sita, ni tunatoa rai tena kwa mara nyingine tena kwa wadau wote, iwe ni viongozi wa dini, taasisi za kimataifa, asasi za kiraia, vyombo vya habari na kila mmoja anayeweza kufanya kwa njia zake kuchukua hatua kuinusuru nchi na inayoitwa kesi ya ugaidi ya Mbowe, ambayo inazidi kuichafua nchi, inazidi kuleta mpasuko na sasa inakwenda kuharibu hata uhuru wa mahakama zetu. Na sisi milango yetu iko wazi kushirikiana na wote ambao watashiriki kwenye jambo hili kuhakikisha kwamba jambo hili linamalizika kwa wakati. Saba, Hii taarifa tulioitoa ni taarifa ya awali ya uchambuzi wa awali. Bado hatujapata hukumu. Tutakapopata hukumu, tutakaa kutafakari zaidi, tutakaa vikao vyetu vya kikatiba, tutafanya maamuzi mengine zaidi ya hatua za ziada za kuchukua. Tukishayafanya hayo maamuzi, tutawaita kuwaeleza. Lakini kwa sasa tuliona tuwaeleze tu haya ambayo nimewaeleza siku ya leo. Tunaamini bado serikali inaweza kupitia DPP kuyafuta haya mashtaka kwa haraka. Tunaamini mahakama ikijirekebisha inaweza, pamoja na kwamba katiba haijaupa uhuru wa kutosha, bado ikatafuta jaji ambaye anaweza akatenda haki. Lakini imani yetu ni kuwa haki ikishindwa kupatikana kwa serikali kutenda haki, haki ikishindwa kupatikana kwa mahakama kutenda haki, tutawajibika kurudi kwenye wenye nchi ambao ni wananchi na kuitafuta haki kwa wananchi katika mahakama ya wananchi. Tunaiona tatizo kwenye kesi ya mwenyekiti Mbowe, tatizo litakaoathiri mahakama na tatizo litakaloathiri haki. Tunatambua kwamba Mbowe sio gaidi, ila kwa sababu hukumu imekwishatolewa nje ya mahakama, tunajua nini kinakuja mbele juu ya shauri hili. Rai yetu ni kila mmoja kuiepusha nchi na hatari na athari ya mbele kwa kuchukua hatua sasa. Ndio sababu ya kuja kuwaeleza uwazi huu wakati kesi hii ikiendelea kusikilizwa. Na kwa sababu ya yaliyotokea mpaka sasa, hatutaacha kuendelea kueleza hatua kwa hatua juu ya mwenendo wa shauri hili, ili hata atakapokuja kutekeleza matakwa waliyopanga ya hukumu ambayo imeshatolewa nje ya mahakama, umma huo umejua katika hatua zote juu ya kinachoendelea. Asanteni sana.